Mtazamaji, hivi karibuni huenda kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga akaweza kurejelea maandamano ambapo atakuwa anapinga mswada wa kifedha wa mwaka 2023. Kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupata kutoka kwa runinga ya Azimio TV, imeonyesha kwamba lazima Wakenya waweze kujipanga, kwani wanaazimio la Umoja wanajiandaa kuweza kurejelea maandamano ya kuweza kupinga serikali yake Rais William Ruto na kuweza kupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2023. Ikumbuke kwamba mswada wa kifedha wa mwaka 2023 umeweza kuwasilishwa kwenye bunge la 13 ambapo utakuwa unajadiliwa iwapo utaweza kupitishwa ama kuweza kupingwa. Lakini kulingana na wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa, wanasema kwamba Raila Amolo Odinga itakuwa ni vigumu sana wabunge wake kuweza kuangusha mswada huo, akisema kwamba wengi wa wabunge ni wa Kenya Kwanza, na kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana kwa Raila Amolo Odinga kuweza kuangusha mswada huo, na pia itabidi Wakenya waweze kuvumilia tu, kwa sababu vile mambo yanakwenda ama vile mambo yanaenda ni kwamba huenda Raila Amolo Odinga na muungano wa Azimio la Umoja ukaweza kushindwa kuweza kupinga mswada wa kifedha mwaka 2023. Ikumbuke kwamba siku ya jana Rais William Ruto alifunguka na kuweka upeupe akasema kwamba mbunge ambaye atakuwa anajaribu kuweza kupinga mswada huo ataweza kukabiliwa vikali, akitoa onyo kali kwa wabunge ambao wanataka kuweza kupinga mswada wa kifedha mwaka 2023. Lakini kila ambacho tunasubiri tuone ni kwamba je, Azimio watakuwa wanarejelea maandamano yao ama mambo yatakuwa namna gani? Lakini kwa sasa kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.